Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia ukaigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutuma komenti yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma komenti za wadau wetu mbalimbali ambao wanatufuatilia kwa ukaribu sana. Na kama hujafanya hivyo, basi hakikisha unatuma komenti yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Leo nimekusogezea taarifa kubwa sana kuhusiana na ishu nzima ya makocha wote wawili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Zoran Maki, lakini pia kocha mkuu wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia mkubwa mwenyewe Nabi. Leo wameweza kuzungumza kuhusiana na ishu nzima ya Cesar Lobi Manzoki baada ya kuweza kuzungumzwa kwa muda mrefu na vilabu vyote hivyo viwili vikubwa nchini Tanzania. Karibu sana niweze kukujuza sasa taarifa hii kwa undani zaidi, wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Hakikisha unasalia hapo ili uweze kuipata taarifa hii kwa undani zaidi. Na tuanze moja kwa moja na habari hii ambapo inaelezwa kwamba mchezaji kutokea klabu ya Vipers ya nchini Uganda, hapa namzungumzia Cesar Lobi Manzoki, amezua gumzo baada ya kuweza kutajwa mara kadhaa na klabu kubwa mbili nchini Tanzania, kwa maana ya klabu ya Young Africa ambayo iko chini ya kocha mkuu Mtunisia Nabi, lakini pia klabu ya Wekundu Msimbazi ambayo iko chini ya Mserbia Zoran Maki. Cesar Lobi Manzoki ametajwa mara kadhaa kuhusishwa na klabu hizo mbili, huku ikielezwa kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi ilikwisha kutangulia nchini Uganda kwa ajili ya kuhakikisha inakamilisha dili lake na mchezaji huyo ambaye anakipiga katika klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda, ambaye ameonekana pia kuwa na msimu bora zaidi na kutoa kiatu cha mfungaji bora kwa msimu uliokamilika wa mwaka 2021 2022. Lakini baadaye ilielezwa pia kwamba klabu ya Yanga iliweza kuingilia ishu hiyo kwa kufika nchini Uganda na kuzungumza na klabu hiyo ya Vipers ambayo iliweka mgomo wa kiasi kikubwa cha fedha, na ikizingatiwa baadhi ya wadau pamoja na mchezaji mwenyewe alikwisha kuzungumza kwamba mkataba wake na timu ya Vipers umesalia miezi miwili pekee. Hivyo tayari klabu ya Yanga iliweza kutua pale kwa ajili ya kuweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 450 ili kuweza kuvunja, hiyo ni dola, ni kwa dola, kuweza kuvunja mkataba huo wa mchezaji huyo wa Vipers. Lakini kilichotokea ni kwamba mchezaji huyo yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba hayupo tayari kuweza kucheza katika klabu ya Yanga na anaheshimu maamuzi yaliyofanywa na klabu ya Simba, na pia anaheshimu kile ambacho waliweza kukifanya kwake kwa maana ya kumpa nafasi ya kuweza kumuona kwamba anaweza kuitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi. Hivyo akasema kama dili lake hilo litashindikana, basi atasubiri mpaka mwezi wa 10 ambapo atakuwa mchezaji huru na anaweza kuondoka sasa katika klabu ya Vipers bila wasiwasi wowote. Lakini ikumbukwe msemaji wa klabu hiyo aliwahi kuzungumza na kusema kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba wa miaka miwili na klabu hiyo, jambo ambalo ameweza kulikanusha yeye mwenyewe Cesar Lobi Manzoki. Sasa makocha hawa wa klabu hizi mbili wameweza kuzungumzia ishu nzima ya kumhitaji Cesar Lobi Manzoki, ambapo kocha huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Zoran Maki ameweza kusema kwamba kwa sasa endapo watampata mchezaji kama Cesar Lobi Manzoki, basi timu inaweza kufanya vizuri, lakini huku akiendelea kusema kwamba wadau wengi wamekuwa wakimlaumu ama wakirusha lawama kuhusiana na ishu nzima ya Dejan Jojovic, mchezaji huyu ambaye amesajiliwa kutokea Serbia, ambayo inaelezwa ni chaguo la kocha Zoran Maki, ambapo sasa yeye mwenyewe ameweza kusema mchezaji huyu anahitaji kupewa muda zaidi ili aweze kuonyesha kile ambacho yuko nacho, lakini hakukataa ishu ya Cesar Lobi Manzoki, ingawa inaonekana kwamba hayupo tayari kumtoa Dejan ili aweze kumpisha Cesar Lobi Manzoki. Hivyo kama kuna mambo mengine ambayo yanaweza kufanyika, basi inawezekana mchezaji huyo akaingia katika klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini sio kwa kumtoa Dejan katika nafasi hiyo, huku akiomba mashabiki waendelee kumpatia nafasi na huenda mchezaji huyo akafanya vizuri vile ambavyo yeye amewaaminisha mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo kocha huyu anaonekana kutamani ama kuvutiwa na uchezaji wa Cesar Lobi Manzoki, na ameshauri kama atapatikana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi basi huenda mambo yakawa mazuri wakicheza kwa kusaidiana na Dejan Jojovic ambaye watu wengi wamekuwa wakimlaumu, ingawa lawama zimeanza kupungua baada tu ya kuweza kupata goli lake la kwanza pale ambapo klabu hiyo iliweza kukutana na timu ya Kagera Sukari ama Kagera Sugar. Sasa kwa upande wa kocha wa Yanga, yeye ameweza pia kumzungumzia Cesar Lobi Manzoki, ambapo yeye ameweza kusema kwamba ukweli ni kwamba hajawahi kumhitaji Manzoki katika kikosi chake na wala hayupo kwenye mpango wake wa kumtumia kwenye msimu wa mwaka 2022 na 2023. Ingawa amesema kwamba ukweli ni kwamba mchezaji huyo ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kuonyesha kile ambacho yuko nacho, na amekuwa akiona baadhi ya kazi zake nzuri ambazo amekuwa akizifanya akiwa uwanjani, lakini si miongoni mwa wachezaji ambao huenda anafikiria kuwa nao katika kikosi chake kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Hivyo ndivyo ambavyo Nabi, kocha huyu mkuu wa klabu ya Young Africa, ameweza kusema kwamba hahitaji ama hamuhitaji ama Cesar Lobi Manzoki sio miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye rada yake au wako kwenye mpango ambao unaendeshwa sasa na timu. Lakini pia aliweza kuzungumza kuhusiana na ishu nzima ya mshambuliaji Fiston Mayele, ambapo ameweza kumfananisha na Cesar Lobi Manzoki na kusema kwamba kwa sasa anatosha kutumika katika klabu hiyo ya Young Africa akisaidizana na Heritier Makambo. Hivyo ndivyo ambavyo makocha hawa wawili wameweza kumzungumzia Cesar Lobi Manzoki, na kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona je, kama kweli atasajiliwa katika klabu ya Simba ama atasajiliwa katika klabu ya Young Africa, ingawa kwa upande wa Yanga tayari kocha amekwisha kusema hayupo kwenye mpango wake, hivyo kama atasajiliwa huko basi huenda akasugua benchi. Lakini kwa upande wa Simba kocha ameweza kusema kwamba ni mchezaji mzuri, lakini bado afikirii kumweka nje Dejan Jojovic, mchezaji huyu ambaye inaonekana ni chaguo la kwanza la kocha huyu Zoran Maki. Nipitie komenti ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali wa Zoomer Online TV, lakini pia nikukumbushe tu tutaendelea kukupa taarifa kumuhusu Cesar Lobi Manzoki kadiri ambavyo tunaendelea kuzipata, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha tu na wewe umesubscribe, alafu unabonyeza alama ya kengele pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tutakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia ukiweka komenti yako nitakuwa naisoma moja kwa moja kama vile ambavyo nakwenda kupita moja kwa moja na komenti za wadau wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa ukaribu zaidi. Na wewe pia kama ulituma komenti yako basi utaisikia moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Naomba nianze na huyo anaitwa Elizabeth Kitundu, anasema sisi tunamtaka Manzoki. Haya, asante kwa kutuma komenti yako Elizabeth. Huyu anaitwa Anthony Kamgisha anasema kuliko kuondoka Firi bora Zorani aondoke yeye. Haya, asante sana. Huyu anaitwa tena nani? Elisha Jonas anasema kocha ukimfukuza Firi aondoka na wewe, kwanza atukutaki, umekuja kutuvuruga sisi. Unamfahamu Firi au unamsikia? Acha kuzingua. Haya, ameweza kusema hivyo Elisha Jonas, lakini pia akarudia tena kusema, akasema kocha ondoka Firi abaki, ukimtoa Firi tutakuchoma bisibisi. Haya, asante sana Elisha Jonas kwa maoni yako. Huyu anaitwa Suleiman Suweid anasema Firi msituambie kitu, Manzoki tunamuhitaji. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika Suleiman. Nikushukuru sana kwa kutuma komenti yako. Wewe ambao hujafanya hivyo basi hakikisha unatuma komenti yako, alafu mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini wewe ambao hujasubscribe hakikisha pia una subscribe, unaigusa alama kengele, alafu unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV, na wewe pia unaweza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Kwa sasa nikushukuru tu na nikutakie mchana ulio mwema na wenye utulivu wa kutosha, lakini pia usiache kuhesabiwa.